Sanaa imegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna uimbaji, uigizaji, kuna utengenezaji wa vitu mbalimbali, lakini pia kuna uchoraji. So leo niko na mtaalamu wa uchoraji wanamuita Bosheni. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Behind the camera mdogo wangu wa faida kabisa anaitwa Eid Mula. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa mwanangu.
Kama kaa.
Fresh sana.
Bana, karibu tena kupokea hii exclusive kutokea SamMisago.
Shukran.
Bana, watu wengi wanakufahamu kama Niite Bosheni, hata on Instagram unaitwa hivyo Niite Bosheni. Hii Niite Bosheni ndio jina lako halisi ama
Hii ni AKA niseme AKA Niite Boshin. Yeah.
jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Bryson.
Bryson.
Yeah.
Okay. Watu wengi wamekufahamu sana kupitia sanaa yako ya uchoraji. Yaani sanaa ambayo imekufahamisha sehemu mbalimbali sana na watu wengi wamekufahamu kupitia hiyo. So far hii sanaa ilianzia wapi?
Hii sanaa ilianzia nikiwa mdogo nahisi shuleni kuchorachora sana. Yeah, nilivyokuwa mkubwa katika kujitafuta ndo nikajikuta nimeingia kwenye uchoraji tattoo. Yeah.
Zia huko kipindi uko shuleni unachora kwenye madaftari ukaona sasa hivi naweza nikaingia kwenye mwili wa mtu nikamchora ujue.
Ni yeah, hadi sasa hivi tunaingia kwenye miili ya watu kama hivi. Yeah.
Na changamoto gani ambayo unakutana nayo hususan kwenye kazi yako ya uchoraji?
Kila kazi na changamoto, na mimi changamoto ndo zinafanya mtu anakuwa strong kabisa, unajua zile. Kwa hiyo changamoto zipo lakini tunakabiliana nazo. Yeah.
Changamoto ipi kubwa ambayo ulishakukutana nayo ukasema bana leo kiboko?
Changamoto ni vile mtu anaweza kaja kwako, mkakubaliana kuchorana, mwisho wa siku labda nakwambia hela ambayo imebaki kiasi nitakulipa. Kuna mtu namdai kama hadi leo kuna mtu namdai kama 600,000 hivi na imefika zaidi ya mwaka, afu ni mtu mkubwa tu. Yeah. Yeah. Kwa hiyo changamoto ni kama hivyo, mtu unamwamini, unampa uaminifu, afu yeye anakuja na kuzingua mwisho wa siku. Yeah.
Wewe una mahusiano lakini pia una familia. Mwanamke wako yani huwa anapitia wakati gani yani kutokana na kazi yako, kwa sababu kuna watu wengine unakutana nao, kuna tattoos ambazo unataka wachore, pengine kuna maungo ambayo yani yamejificha kidogo, lakini unahitaji wachore hivi vitu kama hivi hapo. Mwanamke wako yani, kwa mwanamke wako inakuwaje?
Mwanamke wangu anaelewa kitu tunachofanya kwa sababu ndio kitu ambacho kinatuweka mjini. Tuna watoto wawili. Kwa hiyo naamini anaelewa kila kitu kutokana na kazi yangu, ndio maana tuko naye hadi leo. Na mimi pia naelewa kazi yake, kwa hiyo tunasapotiana, kila mtu anamsupport mwenzake kwenye kitu chake anachokifanya. Yes.
Na umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Hii juzi umefanya kazi na Harmonize by the way, kabla tujafika huko, kuna wasanii wengi ambao umekwisha kufanya nao. Msanii gani ambaye ushawahi kufanya naye kazi akakulipa fedha nyingi au nzuri kwa kusema bana leo
Msanii alinilipa hela nyingi, Mavoko, Rich Mavoko alinilipa hela nyingi. Wengi wanalipa vizuri, wasanii kwa kweli wanalipa vizuri. Yeah.
changamoto kwa wasanii?
Changamoto sijakutana nazo kwa sababu hadi mtu ananiita kufanya naye kazi, ina maana tayari ashakubaliana na mimi kila kitu. Kwa hiyo mimi ninapofika pale nafika kufanya kazi tu na kupewa changu, basi shughuli inakuwa imeisha.
Msanii ambaye amewahi kukuyeyusha?
Msanii ambaye amewahi kuniyeyusha hakuna. Nakomaaga nao michongo inaenda sawa. Yeah.
Juzi umefanya kazi na Harmonize pamoja na Kajala. So far approaching yao ilianzia wapi?
Alinipigia simu Kajala, then nikaongea na Harmonize. Na maana walikuwa pamoja wakati huo. So Harmonize ndo akaniambia chukua vifaa nini, njoo location hapa tuje tufanye kazi.
Na haukuwahi kufanya kazi na Harmonize before?
Yeah, nahisi ni Mtanzania wa kwanza mchora tattoo kufanya naye kazi. Yeah.
Ilikuwaje kwanza baada ya kusikia sauti ya Konde pa?
Ni kila mtu anatamani kufanya kazi na mtu fulani hivi ambaye tayari ameshafika kwa sababu ya spotlight. Kama hivi nimefanya naye, naamini itaniongezea kitu, itaniongezea watu wengi, kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nilifurahi. Yeah.
Kuna washikaji ambao kupitia mitandao ya kijamii wanadai kwamba zile tattoo ni fake, yani tattoo ambazo za sticker, yani wamebandika tu kwa muda, so wathibitishie wewe ambaye umewachora.
Kwa watu wanaonifahamu mimi huwa nachora tattoo ambazo ni permanent tu. Kwa hiyo haiwezi ikatokea kwamba mimi nikawachora tattoo fake wale, kwa sababu kama mtu ananifahamu mimi huwa nachora permanent. Kwa hiyo Ni uhakika kabisa kile kitu ni permanent. Yeah.
Inafutika lakini.
Permanent inafutika sasa hivi, kuna mashine za kufuta. Yeah.
Kwa hiyo huenda wale kama kutaka kufuta watazifuta baadaye.
Yeah, wakiamua wao, yeah, inawezekana kufuta, yeah.
Wamekulipa kiasi gani?
Nimelipwa kama 400,000 hivi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana tattoo moja ni 200,000.
Moja ni 200,000, yeah.
Umeshawahi kufanya kazi na msanii yote kutoka WCB?
WCB hapana. Sijafanya kazi na mtu wa WCB. Yeah, bado.
Unatamani kufanya kazi na nani kutoka pale?
Natamani kufanya kazi na Diamond, simuona matatu yake yale. Yeah, man, nikimpata mjomba yule tu wa Kinyamwezi sana. Yeah.
Na unaweza ukamuofa yani.
Yeah, yani kabisa. Yeah, nikipata hiyo nafasi pia nitashukuru sana. Yeah.
Kuna watu wengine lakini pia kuna wazazi ambao wanachukulia sanaa ya uchoraji tatuzi ni uhuni, si ndio? Nini wito wako lakini pia unawaambia nini?
Huu ni wa mtu hautokani kwa sababu na mwili, yani muonekano wa mtu. Huu ni wa mtu, sio muonekano wa mtu. Unaweza ukavaa suti ukapendeza afu ukawa ndo mtu mbaya. Lakini mimi nikawa na matatu yangu nikawa kijana fulani hivi smart. Kwa hiyo yani tusichague, yani tusibague, yeah, hivyo.
Unafanya kazi ya sanaa ya uchoraji lakini pia mwanamke wako ni mwanamuziki na anakutana na changamoto nyingi sana pia. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa. Ya wewe kama mshikaji ambaye unafanya sanaa ya uchoraji lakini pia una changamoto zako, lakini pia mwanamke wako ni mwanamuziki na anakutana na changamoto nyingi sana, unakabiliana nazo vipi yani? Hususan kutongozwa na baadhi ya wasanii wenzake, vitu vingine kama hivyo.
Niseme tu washikaji ambao wako kwenye industry, ambao wako naye kwenye hiyo industry, tunaheshimiana wengi. Wengi tunaheshimiana. Hiyo mieyusho haijawahi kutokea. Kama inatokea ni mara chache, na mimi huwa naonaga ni sehemu tu ya maisha, tunapitia changamoto kama hivyo. Yeye ananivumilia kwenye changamoto zangu na mimi namvumilia kwenye changamoto zake zote ninazopitia kwenye kazi yake. Yeah.
Unasema je kutokea au pengine imesha kutokea wewe hujafahamu, si ndio?
Labda ukute imetokea sijafahamu. Yeah.
La mwisho ambalo sijakuuliza unatamani kusema, sema this time.
Natamani kuambia tu watu wajue kwamba tattoo ni gharama. Yeah. Na tattoo ya gharama inakuwa ni nzuri kuliko zile tattoo za bei rahisi. Watu wanaochora tattoo au waliowahi kuchora tattoo za bei rahisi wanajua kuchora tattoo ya bei rahisi hasara zake ni zipi, au kuchora tattoo ya gharama hasara zake ni zipi. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba tattoo ina gharama na wawalipe wachora tattoo vizuri ili kazi zao pia ziwe nzuri. Yes, hivyo.
Kwa ambao hawamfahamu Niite Bosheni, Niite Bosheni ni mume wake Haitham Kim. By the way, hivi mmefunga ndoa nyewe?
Yeah, tumefunga ndoa na tuna watoto wawili man.
Yeah, so Niite Bosheni ni mume halali kabisa wa Haitham Kim. So wale ambao mnasogea sogea DM kule muwe na heshima kidogo kwa sababu mshikaji aishafunga ndoa na kama unavyofahamu kwamba ndoa ni nusu ya dini. Bana, shukrani sana ndugu.
Bana, shukran sana, nashukuru sana. Bana, kwenye mitandao napatikana kama Niite Boshen Instagram, na pia namba zangu za simu ni 0746 74 77 26. Alafu nafanya mobile, kwa hiyo sehemu yoyote unapohitaji mimi nakufuata, tunafanya mambo. Yes.